Tunaendelea Wizara ya Maji. Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga mjini, sasa ulize swali lake.
Je, lini serikali itajenga miradi ya maji katika vijiji vya Mateka, Tukuzi, Kitelea na Sepukila wilayani Mbinga? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Maji na Mhandisi Maryprisca Mahundi anajibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji wilayani Mbinga, ambapo kwa vijiji vya Kitelea na Sepukila utekelezaji wa miradi ya maji unaendelea na utakamilika mwezi Juni 2023. Aidha, katika kijiji cha Tukuzi usanifu umekamilika na kwa kijiji cha Mateka usanifu utafanyika mwaka wa fedha 2023-2024 na ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji hivyo utafanyika katika mwaka wa fedha 2023-2024.
Mheshimiwa Jonas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa kuanza kutekeleza miradi katika vijiji vya Sepukila na Kitelea, lakini pia kuandaa kutekeleza miradi ya maji katika kijiji cha Tukuzi na Mateka. Vijiji vya Nzopai, Kilimani, Rudisha, Mikolola na Njomlole vina changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Nataka nijue sasa ni lini serikali itaandaa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi kwenye maeneo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jonas Mbunda kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kupokea shukrani zake kwa serikali, lakini zote ni jitihada zake za ufuatiliaji wa karibu na ushirikiano wake mzuri ndani ya wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Mbunge, nawe tunakupokeza katika hilo. Vijiji hivi ulivyovitaja Mheshimiwa Mbunge tayari vipo katika hatua mbalimbali za kuona kwamba na vyenyewe tunavifikishia maji safi na salama bombani. Hivyo katika mwaka ujao wa fedha vijiji hivi navyo tutavigusa katika namna ya kuona huduma inapelekwa.
Mheshimiwa Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujua katika bajeti ya mwaka 2022/23 serikali iliahidi kupeleka maji ya Ziwa Victoria katika jimbo la Bunda. Ni lini ahadi hii itatimilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Getere Mbunda, mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tayari mradi ambao unatarajiwa kupelekwa Bunda umefikia hatua nzuri, mhandisi mshauri yuko site. Mheshimiwa Mbunge, na kupongeza kwa kufuatilia kama tulivyoongea wiki iliyopita ofisini, tayari mhandisi mshauri anakamilisha na wiki hii tunamtarajia arejeshe taarifa ya kuona tathmini ya thamani ya mradi ambao tutakwenda kujenga.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ningependa kufahamu kwenye vijiji vya Mpanyani shule ya sekondari, kijiji cha Huria, kijiji cha Chiroro, Masiku pamoja na Namichi tayari pameshachimbwa visima virefu. Ni lini sasa serikali iko tayari kuweka pampu kwenye maeneo haya ili wananchi waweze kupata maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, vijiji hivi alivyovitaja vyote tunatarajia viweze kuendelezwa visima vilivyochimbwa, na tumshukuru Mheshimiwa Rais, tumeendelea kupata fedha za P4R, mikoa yote itapelekwa fedha. Kwa hiyo tunatarajia sasa distribution itakwenda kufanyika na wananchi wataanza kunufaika na visima vilivyochimbwa.
Mheshimiwa Pallangyo, swali la nyongeza.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Mradi mkubwa wa maji uliogharimu takriban shilingi za Tanzania bilioni 520 kule Arusha sasa hivi karibia unamalizika. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga miundombinu ya kusambaza maji katika vijiji ambavyo bomba kuu limepita?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Pallangyo, mbunge wa Arumeru kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mradi huu tuko mwishoni kabisa na tayari vijiji vingi tayari vimenufaika, tayari maji haya kutoka kwenye mradi yameingizwa kwenye laini ambazo zina exist, lakini vile vile maeneo yote ya vijiji hivyo ulivyovitaja na vingine vyote ambavyo vimepitiwa na bomba kuu vinakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma anauliza, je, lini wananchi wa mji mdogo Gairo watapata maji ya kutosha? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua tatizo la maji linaloikabili mji wa Gairo na jitihada zinaendelea kuchukuliwa ili kupunguza adha ya maji kwa wakazi wa mji huo. Jitihada zinazofanyika ni pamoja na uchimbaji wa visima virefu viwili na sasa mkandarasi yuko eneo la mradi anaendelea na kazi. Vile vile serikali itafanya ukarabati wa mradi wa maji wa Mserereko Gairo. Mkandarasi ameajiriwa na kazi inayoendelea ni mapitio ya mradi na ujenzi utaanza mwezi Juni 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa muda mrefu ni kutumia chanzo cha mto Chagongwe utakaohudumia wananchi wa mji wa Gairo, na kwa sasa wizara inaendelea kufanya usanifu na ujenzi utafanyika katika mwaka wa fedha 2023 2024.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru serikali kwa majibu mazuri hasa kwa mradi wa Chagongwe kusikia kuwa utaanza. Licha ya hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Kata 29 za manispaa ya Morogoro zinapata maji ya mgao. Je, ni lini kuna mkakati gani wa kupata maji kila siku, maji safi na salama kwenye kata hizo 29 za manispaa ya Morogoro? Swali la pili, mradi wa Magadu ambao umechukua muda mrefu na ambao uko kwenye manispaa ya Morogoro haujakamilika. Je, ni lini utakamilika na utaanza kutoa maji kwa wananchi kwenye kata hizo zinazozunguka? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma kama ifuatavyo. Kwanza, kwenye maeneo yote ya mji wa Morogoro tuna mradi mkubwa AFD ambao tunatarajia ukaongeze uzalishaji wa maji na tatizo hili la mgao mkali wa maji pale Morogoro tunatarajia likapungue. Lakini vile vile kwenye mradi wa Magadu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari mradi huu tumeutekeleza kwa 90% na Mheshimiwa mbunge unafahamu tulishaongea pamoja hili na tumefuatilia kwa pamoja, wakandarasi wanaendelea na kazi na tayari wizara tumeshapeleka fedha, tunatarajia kufika mwezi Juni huu mradi wa Magadu nao uanze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilio cha maji safi na salama Tanzania ni kama wimbo wa taifa, na wanaoteseka zaidi ni wanawake. Sasa hivi tunavyoongea ni masika na maji yanapotea na hakuna kinachoendelea kutoka serikalini. Je, ni lini sasa serikali itatumia maji haya kuwaponya wanawake wa Makanya, Hedaru, Rundugai, Ngoyoni, Holili kule Kilimanjaro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, sijamuelewa, maji yanapotea.
Mheshimiwa Shally, swali halijasikika vizuri, naomba urudie kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa ufupi, tunavyoongea hapa ni masika na maji yanapotea yanarudi baharini, na wanaoteseka kutafuta maji safi na salama kwa familia ni wanawake wa Tanzania. Miaka nenda rudi kimekuwa ni kilio chao kupatiwa maji safi na salama. Je, ni lini serikali itatumia maji haya ya mvua yanayoharibu barabara na miundombinu kurudi baharini badala ya kuleta mradi mkubwa wa kukinga maji na kuwaponya wanawake hawa wa Ngoyoni, Hedaru, Makanya kule Same mpaka wale wa tambarare yote ya mkoa wa Kilimanjaro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Shally Raymond, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli ilikuwa ni tabia ya maji ya mvua kupotea, lakini sasa hivi wizara tumejipanga kujenga mabwawa maeneo yote ambayo yamekuwa na mafuriko na maji yanapotea kuelekea baharini. Tutachimba mabwawa Mheshimiwa mbunge, na tayari mitambo tunayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu fedha nyingi kutumika kuleta mitambo mikubwa mitano ya kuchimbia mabwawa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa majibu ya waheshimiwa wabunge.